TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni jambo lenye furaha sana na tabasamu lilokuwa likubwa kwa siku ya leo pia kwa pamoja na shekhe wetu hapa alhamdulillah. Napenda pia kumtangaza au nimjulishe kwa waumini, lakini nitapenda pia kumwacha peke yake ili aweze kujitambulisha mbele yetu inshallah, itakuwa bora zaidi. Karibu shekhe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Aqul rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mimi naitwa SHEIKHE ABDUL MALIKI BUN TWAHA, Amir wa Waislamu kwenye zone Buyenzi.
Mashallah, asante sana kiongozi wetu unayetuongoza katika zone ya Buyenzi. Naona alhamdulillah nayo pia ulikuwa miongoni mwa wageni ambao walialikwa kwa siku ya leo. Hili tukio lilotokea hapa unaweza ukalizungumziaje kwa kuona namna Waislamu walivyofurahi?
Ni kwamba kwa ufupi nitasema inna Allaha ma'al jamaa, Mungu yuko pamoja na watu wenye kuwa kwa pamoja, aidha kitu kimoja. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na kongamano hili, kwa sababu ni mara chache sana kupatikana kongamano kama vile hili la kufanyika ibada ya ndoa takriban 100 ndani ya nchi ya Burundi, ndio mara ya kwanza. Ni shukrani za dhati kwa Waislamu wote ambao wameungana na kukubaliana na fikra hii ili jambo hili kwa siku ya leo likamilike.
Na mashallah, nitapenda pia kuuliza ni support gani ambayo mmemsupport shekhe wetu Sheikh Nuruddin Kishki kwa jambo hili ambalo amelifanya?
Shekhe wetu Nurdin Kishki, sapoti ya kwanza, kama tusingelimsapoti hapa pengekuwa watu wawili au watatu, lakini unavyoshuhudia ni kwamba kapata sapoti kwa umma umemiminika, unauona, unaushuhudia. Hii ni mojawapo ya kumuonyesha kwamba wamemuitika na tumekubaliana na fikra zake ambazo ni ibada kubwa kaja kuisimamia ya kufungisha ndoa zaidi ya 100 biidhnillahi taala.
Na nitapenda kumalizia kwamba ni ipi pongezi ambayo unaweza ukampatia pia shekhe wetu na kamati yake Al-Hikma Foundation?
Kamati ya Al-Hikma Foundation kwa kweli tunatoa sapoti kubwa sana, kwa sababu mnafanya mambo makubwa, mambo mazuri. Ni kwamba na wengine wakuoneeni kwa hivyo kwamba mnafaa na mnaweza, na wajaribu kwa zaidi kuwa wakiwahusisha katika baadhi ya mambo ili yazidi kuwa yanaendelea vizuri kama mnavyoona hapa kwenye ukumbi huyu. Na alafu kwa kumalizia nitapenda kutoa shukrani za dhati kwa kiongozi wetu Mufti wa Waislamu nchini Burundi na kamati yake. Pia kutoa shukrani za dhati kwa kadhi wa Waislamu nchini Burundi na kamati yake vile vile. Pia bila kusahau sasa shukrani kwa Mheshimiwa Sheikh Nurdin Kishki, tunamkaribisha nchini Burundi, tunamwombea amani tangu yuko hapa mpaka kurudi nyumbani kwake kwa usalama. Kwa kweli yale anayoyafanya hapa ayafanye na nchi zingine. Nchi Burundi imekuwa ni nchi ambayo imekuwa nchi kipenzi kwake. Tunamhakikishia Sheikh Nurdin Kishki kwa mara nyingine kwamba Waislamu wa nchi ya Burundi tunampenda, tunampenda na tutazidi kumpenda kwa mara nyingine.
Mashallah. Na mnemani toka mwanzo mpaka hapa ulikuwa pamoja na mimi hosti wako wa siku ya leo Abdul Karim Balala. Endelea kutufuatilia popote pale ulipo, na kila ili upate mwendelezo wa video kama hizi usisahau kuweka like, comment na subscribe. Wabillahi tawfiq. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana kiongozi.